Ukifa umemalizana na Mungu, huna kipengele, umepata maksi 100 kwa 100. Wewe ni wapi? Mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina.
Ndugu wapendwa, tuketi. Poleni sana kwa kufiwa na huyu ndugu yetu. Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie,
astarehe kwa amani.
Amina.
Asalamu alaikum.
Alaykum salam.
Asalamu alaikum.
Alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa katika Kristo, tumefika hapa siku hii ya leo. Huu mkutano huu ni kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu Edward. Ni kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu Edward. Somo la Injili tulilosoma hivi punde linamuhusu sana. Hili somo linasema, heri wapatanishi, kwa maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye huzuni, kwa maana watafurahi. Sisi leo tuna huzuni, tunaomboleza juu ya ndugu yetu. Neno la Mungu linasema kwamba basi tutafarijiwa. Heri wapatanishi. Huyu Edward alikuwa mpatanishi. Huyu Edward alikuwa ni mtu mwenye kuwaleta pamoja watu. Na ni kweli ametuleta pamoja hapa sisi wote sisi. Bila kutuita Edward hata mimi nisingefika hapa. Huu mkutano bila yeye usingekuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa, mpendwa sana taifa la Mungu, sikiliza maneno haya. Mwanzo wetu sisi wanadamu, wengine wanasayansi wanasema ni siku ya kuzaliwa. Lakini wanasayansi wanaompenda Mungu wanasema mwanzo wa mwanadamu ni the point of conception, ni siku alipotungwa mimba. Wasiomwamini Mungu wanasema kwamba mwisho wa mwanadamu ni kifo chake. Lakini kwa sisi ambao tunamwamini Mungu tunasema kwamba mwisho wa binadamu haupo, kwa kuwa pale anapokufa kifo cha mwili ndio pale sasa anaanza kuwepo, anaanza kuexist katika ulimwengu wa kiroho zaidi. Ndugu yangu katika Kristo, baada ya kufa zipo sehemu tatu za kwenda. Sehemu ya kwanza ya kwenda baada ya kufa, nianzie na mbaya nzuri. Anyway, nianzie na mbaya. Baada ya kufa, kama mmoja amekufa ili hali hajajipatanisha na Mungu, amekufa ana fujo. Angalizo haya nayoongea nahubiria ninyi. Edward ameshamaliza. Mtu amekufa ana fujo, mzurumaji, mpiga chabo kwenye mitihani, mdanganyifu, anaambukiza mimba watoto mabinti wa watu, anapolula hela wa kaka wa watu. Ukifa katika hali wewe moja kwa moja ni motoni, unaenda kuungua, unakwenda kuungua. Ukifa huna urafiki na Mungu, ukifa una dhambi, wewe moja kwa moja ni kwenda kuungua. Nitakufa? Hapana, ukishakufa hawafi mara ya pili. Wewe ni kuungua, kuungua, kuungua mpaka utakapokoma. Na ukikoma tena unaendelea kuungua, kuungua, kuungua. Hiyo tumepatana. Kwa hivyo kama tuna dhambi wakati tuko hai hapa, ni wakati mwafaka sisi sasa kujipatanisha na Mungu. Kujipatanisha na nani? Na Mungu. Sehemu ya pili. Sehemu ya pili ambayo nakwenda kuitaja toharani. Kulingana na imani ya Kanisa Katoliki, mmoja akifa Hana dhambi, lakini hajakamilika katika utakatifu. Yaani ingekuwa ni kama Mungu anagawa max hivi. Mungu anagawa max. Anaenda mbinguni ni aliyepata max 100 kwa 100. Huyo mbinguni. Lakini mmoja amekufa. Amepata max yake, ameokota tu max 92 hivi. Ameokota 92, 89. Anaenda wapi huyu? Haendi motoni, thubutu. Mungu wetu sio kamanda wa jeshi, Mungu wetu sio hakimu, Mungu wetu ni mwenye huruma. Kwa hivyo kama umekufa hujakamilika, yani una tu max fulani hivi yani. Ukifika chuo kikuu, mimi nilisoma Peramiho, kule pass mark ilikuwa ni nani? Ni 60. Ulikuwa ukipata chini ya 60 unapigwa sapu. Unarudia. Kwa hivyo hapa kwenu sijui pass mark ni ngapi sijui. Hapa ni pass mark ngapi hapa? 40. Kwa hiyo tuseme hapa mtu hapa kwenu hapa mtu sasa amepata marks 39.9999. Hivi huyu mtu huyo anafukuzwa chuo jamani? Anapewa nafasi ya kupigwa sapu. Eti walimu naogopa, si anapigwa sapu, anapigwa sapu kidogo. Sasa na mbinguni pia vile vile kuna nafasi ya kusapu. Yaani kama wewe umekufa, makofi kwa Yesu tafadhali. Wewe umekufa lakini hujafikia max 100. Mbinguni sasa unapigwa sapu ukipata B plus. Ndio mzee Yesu Kristo. Sapu ya mbinguni inaanzia ngapi jamani? B plus. Ukipata B, ni B plus hapana, ni upper second, si ndio? Yaani mbinguni inabidi upate first class mbinguni. Ukipata upper second wewe umefeli mbinguni, mbinguni huendi. Lakini kwa huruma ya Mungu anakuambia kwamba ukakae kidogo toharani, sehemu ya utakaso. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukipata max 90, 99, Mungu hakutupi motoni kwa kuwa wewe kimsingi umefaulu lakini hujafikia utimilifu. Umenipata pendo? Hasa uto tudhambi uto ambao tunapewa toharani ni tupi? Sio umefika umezini kwa makusudi. Tumsifu Yesu Kristo. Kati ya dhambi ambazo mtu anafanya makusudi kali, well calculated, well estimated, with all cost, ni zinaa. Wewe umekufa na zinaa yako, wewe ni motoni moja kwa moja. Hakuna sapu hapo. Wewe umekufa umeiba, ni motoni moja kwa moja. Lakini mtu upo katika hali ya kufa. Sawa mpendo? Unasema mimi nakufa saa hizi hapa, lakini Mungu, kwa nini mimi Mungu? Hivi Mungu mzee yule ana miaka 90, kwa nini Mungu usiamue tu kumuua mwenye miaka 90, mimi nibaki baki kidogo? Tayari dhambi hiyo, si ndio? Si umelalamika? Ulipanga kulalamika? Hapana, hukupanga. Basi wewe hapo unaenda toharani. Au mfano ulikuwa umekaa sehemu ukasema, jamani, mkaka huyu suti nzuri jamani. Mimi manyambu nyambu haya. Mungu niangalie Mungu. Umeshatamani hapo, si ndio jamani? Umekufa na kadhambi yako toharani. Kifupi, anayeenda toharani yule ambaye amekufa katika dhambi isiyo ya mauti. Dhambi isiyo ya mauti ni ile ambayo umeifanya bila kukusudia. Bila kukusudia. Mbinguni. Anayeenda mbinguni ni yule tu ambaye amekufa akiwa amemalizana na Mungu. Hana kipengele. Huyo mmoja hivyo ukifa umemalizana na Mungu, huna kipengele, umepata max 100 kwa 100. Wewe ni wapi? Mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni wanadamu. Sisi wanadamu hatuna mbingumita. Hatuna mbingumita. Kwa kawaida kuna vipimo mbalimbali. Kuna kipimo cha malaria, malarimita. Kuna kipimo cha speed, speedometer. Kuna kipimo cha ukimwi, ukimwi mita. Lakini hatuna kipimo cha mbingu. Yaani ingekuwa kuna kipimo cha mbingu, mtu amefariki, nasema daktari lete kipimo. Daktari anatupa toa kipimo pale, fasta fasta fasta, unapima. Tuone marehemu mbinguni, huyu 100% mbinguni. Huyu max 10 motoni. Hatuna mbingumita, tumsifu Yesu Kristo. Sisi hatuna mbingumita. Mwenye kipimo cha kwamba nani, who is in heaven and who is in the fire for hell, only God knows. Huyu baba nimesikia habari zake, Edward. Alikuwa anasoma sheria, si ndio? Huyu bwana alikuwa anasoma sheria mwaka wa pili.
Na watu wa sheria mnawafahamu, ni watu walionyoka, yaani wamenyoka kama rula hivi, watu wa sheria. Huyu bwana alikuwa anasomea pia vipimo, na mwanasheria wa kwanza, hakimu wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Hivi mlikuwa mjui kumbe? Sasa huyu bwana nimesikia kwamba alikuwa ni mpenda Mungu, alikuwa ni Mkristo mzuri, alikuwa ni anashiriki TMCS, vitu mbalimbali. Nadhani kwenye TMCS huku, nadhani kwenye Ukristo hadaiwi. Nadhani hadaiwi. Nimesikia pia alikuwa ni msomaji mzuri. Nimesikia, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tuongee ukweli. Nimesikia kati ya vyuo vikuu vikali Tanzania hapa, ukifeli kidogo, ukikalia kuti kavu nyumbani, nimesikia ni Mzumbe. Uongo ukweli? Hata huyu bwana kama alikuwa mwaka wa pili sheria, mwaka wa pili unaingia mtu aliyefeli. Amefanya test 1, test 2, UE1. Huyu bwana alikuwa kichwa. Tena nimesikia habari za sheria hata kupiga chabo huwezi. Utapiga chabo nani? Peji 4. Yaani habari za kupiga chabo acheni baedi huko, lakini sio sheria. Baedi ni natania. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo bwana huyu alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa amemalizana na kanisa, lakini pia alikuwa amemalizana na chuo, hakuwa na deni chuoni. Akiwa katika kupambana na hali yake, nimesikia kifo chake kidogo kina nani sijui. Akiwa katika kupambana na hali yake kutafuta hela ya ada, basi ndio Mwenyezi Mungu akamuita akapata ajali. Raha miliyompe Bwana. Sisi hatuwezi kumhukumu. Hatuna mbingumita. Hatuwezi kudeclare kwamba since amemalizana na kanisa, since amemalizana na chuo, yuko mbinguni. Hapana, hapana, hapana. Sisi hatuna mbingumita. Ana mapungufu yake pia madogo madogo, yeye mwenyewe alikuwa anafahamu. Hatujui. Kwa hiyo tunadhani pengine ingekuwa mimi ni amri yangu, ningesema okay, tiki kubwa mbinguni. Sasa mimi sina mbingumita. Lakini tuna imani kulingana na tabia yake ilikuwa njema, Mwenyezi Mungu atamkaribisha katika makao yake ya milele. Tumsifu Yesu Kristo. Fundisho kwetu sisi wanachuo wengine tulioko hapa. Huyu bwana amefariki akiwa anatafuta hela ya ada. Angalizo, sio kwamba alitafuta hela ya ada kwa kuiba, alikuwa haibi, alikuwa anafanya kazi halali. Kazi halali. Sasa sijaambiwa na utawala kwamba niseme alikuwa anafanya kazi gani, lakini alikuwa anafanya kazi halali. Akiwa katika kutafuta ada huko, basi akapata ajali akafariki. Kwa hiyo wapendwa, tunafundishwa kwamba sisi pia tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. La pili, tukiwa kama hapa mpo watu wa dini mbalimbali. Kuna Waislamu, kuna Walokole, kuna Moravian, kuna nini, kuna AGT. Mpo watu wa dini mbalimbali. Dini zote sisi ni kitu kimoja, tunafanya kazi ya Mungu huyu mmoja. Ila tu tuna interpret Mungu katika different perspectives. Kwa hivyo mjitahidi vijana wapendwa, fuatilieni dini zenu. Kama wewe ni Mkristo, hakikisha Jumapili unakwenda kanisani, na hapa chuoni kila siku usiku jioni nadhani mna gathering fulani ya kuimba nini na nini, hakikisha unakwenda kushiriki, kwa kuwa haujui siku Mungu atakuita lini, hujui Mungu atakapokuita. Lakini pia kama wewe ni Msabato, hakikisha kabisa kwamba Jumamosi unakwenda kanisa, unakwenda kanisani kusali. Unakwenda kusali kanisani. Kama wewe ni Muislamu tunafahamu Ijumaa nenda kasali. Ninyi wote ni watu wa Mungu. Hakikisha kwamba unafuata vizuri taratibu za shule, unamalizana na dini yako, basi jiweke tayari kwa kuwa hujui siku wala saa atakapokuita Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.